Ni ngumu sana. Ombi langu, Mheshimiwa Mbunge, tuna tatizo pale sekondari. Kiukweli kama mzazi linaniuma kuliko maelezo. Pale kuna makubaliano, huwa tunakubaliana na wazazi, lakini wenzetu pale shuleni wanakwenda tofauti. Tuna malalamiko mengi na mwenyekiti wa halmashauri hili jambo analifahamu. Watoto wanapigwa viboko kupita maelezo. Mwalimu aliyeanzisha shule hii kwa mara ya kwanza, akaja mwalimu wa pili, alitusomea wazazi mwaka 2005 sheria za mwanafunzi kupigwa viboko. Lakini zile sheria sioni kama zinatekelezwa kwenye shule hii. Zaidi wanajipigia wanavyojisikia. Watoto sasa wamefika mahali hawataki shule. Yaani wa darasa la 7 yuko tayari afanye vibaya kwa sababu anaogopa atakwenda kupigwa viboko. Walimu wa shule za msingi wanateseka kufundisha ili watoto wafike pale sekondari, lakini watoto wanafanya vibaya kwa sababu anaogopa viboko. Ninaomba mbunge utusaidie. Sio hilo tu, yako mambo mengi. Wazazi wapo, wazazi tuliolalamika tumepeleka barua hii mbele, lakini matokeo afisa elimu anaanza kutuhoji tulioandika. Maana na mimi ni miongoni mwa watu hao. Mimi siogopi kwa sababu ninasema ukweli. Anaanza kutuuliza yale afisa elimu, tulikaa wapi kikao cha kujadili hayo? Maana yake ni kama anatutishia tusidai haki zetu. Mbunge, naomba utusaidie kwa kweli, vinginevyo utakuwa unatoa michango lakini watoto pale sekondari watakuwa hawamalizi.
Kwa kweli tumeliwasilisha pale yale ambayo ni ya kweli kabisa, tumeelekezana kwamba walimu wayaache, lakini hata hivyo kama nilivyowaomba kwenye mkutano wa wazazi, wazazi wenzangu, tufike pale tukayasikilize. Ni kweli inawezekana kuna watoto ambao wanaadhibiwa kweli, lakini inawezekana kuna watoto ambao hawaadhibiwi ila wanachukua kile kama ni kigezo cha wao kukwepa kwenda shuleni. Na kuna baadhi ya wazazi hapa walishaitwa kule wakahojiwa na watoto wao, ikaonekana sio kweli. Jamani, kama kuna mzazi yeyote anajua kwamba aliitwa kule akagundua kwamba mwanae alichokuwa anakisema sio kweli, awe shuhuda katika hili. Lakini sisi katika maagizo tuliopewa tumeyafikisha.